Kuwa hapa chuoni kwa mwaka wa tatu sasa na nime experience mazingira mazuri kabisa na wezeshi kwa wanafunzi kuweza kupata haki yao ya elimu katika mazingira bora kabisa. Kwa sasa mimi ni kiongozi wa serikali ya wanafunzi pia kama rais wa serikali ya 13 ya Chuo Kikuu Ardhi ARUSO. Na kimsingi naweza kusema kwamba Chuo Kikuu Ardhi ni chuo bora ambacho kinaweza kikakufikisha wewe katika malengo unayokusudia. Tunazo program nzuri kama za architecture, civil engineering, land management and valuation. Wataalamu wa mazingira pia wanapatikana hapa kama environmental engineering, environmental science and management, lakini pia wataalamu wa upima wanatokea Chuo Kikuu Ardhi wakisoma kozi za geomatics na geoinformatics.
Naitwa Umulkheir Yusuf Mahmud, nasoma shahada ya uhasibu na fedha mwaka wa pili. Chuo Kikuu Ardhi, watu wengi wamekuwa wakikichukulia kwamba kinachukua kozi zile za ardhi kwa sababu ni Chuo Kikuu Ardhi, lakini napenda kuambia kwamba Chuo Kikuu Ardhi kina kozi kama Accounting and Finance, lakini pia kuna school nyingine ambazo pia zinahusiana na mambo ya Accounting and Finance. Kwa mfano kuna kozi ya real estate ambayo inaitwa REFI na yenyewe pia ipo katika department ya Business Studies. Ni kozi ambazo watu wengi hawakufahamu kwamba zinapatikana Chuo Kikuu Ardhi.
Nasoma kozi ya Information System Management ISM. Niko mwaka wa kwanza Chuo Kikuu Ardhi. Kiufupi, Chuo Kikuu Ardhi ni chuo kizuri sana, kina mazingira mazuri, mazingira yake ni rafiki. Pia mimi kama mwanafunzi wa ISM mwaka wa kwanza nimejifunza vitu vingi tangu nilivyokuja, nilivyojiunga na Chuo Kikuu Ardhi. Nimejifunza vitu vingi sana kutokana na kozi yangu. Kozi yangu inahusika na mambo ya kompyuta, nimeweza kutengeneza baadhi ya vitu kama kuandaa program tofauti tofauti. Tumejifunza jinsi ya kuconnect kompyuta na vitu vingi vingi.
Ewe mwanafunzi unayetazamia kujiunga na chuo hichi, karibu sana, kwa sababu tumejipanga kikamilifu sisi kama ARUSO, lakini pia tutashirikiana na utawala kuhakikisha kwamba mna enjoy maisha yenu na mnapata services ambazo mnatarajia kuzipata hapa chuoni kwetu.